Mtazamaji, sasa tunakwenda moja kwa moja hadi kwake Joseph Wakhungu ili aweze kutuelezea hisia za wananchi katika pitapita zake humu jijini Nairobi. Wakhungu, kama unanisikia basi tuambie watazamaji wetu wanasemaje huko mjini Nairobi, katika mitaa ya Nairobi.
Naam, Wanjiru Mbugua, nakusikia vizuri kama ulivyoeleza, niko katikati mwa jiji la Nairobi na ninaona kwamba shamra shamra ndio mwanzo zimeanza kunoga wakati ambapo wakazi wanajiandaa kukaribisha mwaka mpya wa 2024. Hebu tusikize tu hisia zao wawili watatu, watueleze, je, wanajihisi vipi kuhusu 2023 na 2024? Tuambie tu kwa kifupi, unajiandaa vipi kuvuka mwaka huu wa 2023 kwenda 2024?
Asante. Kwa majina naitwa Michael Mwangi kutoka Kabete na nimefurahi. Hata niseme mwaka huu umekuwa na changamoto zake. Lazima tuseme ya kwamba we have been through very hard economic times na pia changamoto zingine, but tuseme the fact that tumeona siku ya leo ni nafasi nyingine ya kusherekea mwaka ujao, so tunafurahi na tunashukuru.
Asante sana Wanjiru, pengine kama utaniruhusu nitachukua mwingine mmoja. Bro, hebu niambie katika mwaka wa 2024 unatarajia nini?
Sasa mwaka wa 2024 sasa ni mwaka yetu sasa, yani ndio the year of manifestation. Sasa this time round tutafanya vitu different vile tulifanya last year 2023. Tuta turn vitu classic. Watu wasanii kwanza kama mimi tumejipanga kuwareleasia new bangers. Mimi kwanza, mimi kama msanii nitakuwa dancing, nitakuwa nime prepare many things to do next year. Mungu atusaidie.
Wanjiru Mbugua, kama ulivyosikia, kuna matarajio mengi tu ambayo wakaazi wa katikati ya jiji Nairobi wanahisi kwamba watakuwa wanajipanga kwa ajili ya mwaka 2024, na bado tuko katikati ya jiji na tuko katika maeneo mengi tu, tutakuwa tunakusanya maelezo na maoni kutoka kwa wengi. Tutakuwa pia tunazuru sehemu mbalimbali za kujiburudisha na pia katika maeneo ya ibada ili tuweze kujua jinsi ambavyo Wakenya watakuwa wanakaribisha mwaka mpya wa 2024. Kwako Wanjiru Mbugua.
Shukran sana Joseph Wakhungu kwa taarifa yako hiyo.